Hii ni Jumapili ya sita tangu tarehe 2, na bahati nzuri ni kwamba tumefanikiwa kusali walau kila Jumapili moja. Jumapili ya kwanza tulisali ng'ambo ya barabara, tulisali vizuri tu na Askofu Gwajima, hapakuwa na shida yoyote kabisa. Na Jumapili iliyopita pia tukafuata utaratibu ule ule kwamba hatuwezi kuvamia kanisa yetu ambalo limefungwa utepe, lakini tunaweza angalau kusali barabarani mahali ambapo hapana shida. Unaona? Sasa tulivyosali pale mahali pale, kama nakumbuka ilikuwa tarehe 15. Wakakamata watu 16. Lakini baadaye Jumapili nyingine tulisali tukapata hifadhi ya kanisa lingine la KKM ambayo na usajili wake pale maeneo ya Kibo. Tulisali vizuri sana tena kwa amani mno, kwa sababu shida yetu si ni kusali. Hiyo Jumapili ya tatu hiyo tukasali vizuri na watu wakaondoka kwa amani. Mahali pale pale tukasali mara ya pili, wakamatwa watu 52. Sasa Jumapili iliyofuata nyingine ambayo ni Jumapili iliyopita sasa tukasali kwa amani, lakini chini ya ulinzi mkali sana. Lakini watu wakaondoka kwa amani, hakuna mtu aliyeumizwa, hakuna mtu aliyefanya, kwa sababu lengo lao watu ni kusali. Sasa juzi tarehe 11 Ijumaa hii eneo limevunjwa. Sasa lengo letu si ni kusali. Najua serikali imekataza taasisi, imefungia taasisi, lakini haijafungia watu kusali. Kusali ni uhusiano wa mtu na Mungu wake. Kusali ni mazingira ambayo ya mtu anaruhusiwa kuwasiliana na Mungu wake na kuendelea na imani yake sawa sawa na mujibu wa katiba yetu ibara ya 19 inatupa uhuru mkubwa wa kuabudu. Kwa hiyo leo ni wiki nyingine sasa ya sita. Tumekaribishwa na ndugu zetu wa ABC. Wao wana semina yao mahali hapa. Nasema basi na nyie karibuni. Nasema basi sisi tunaweza kusali popote pale kwa sababu hatujazoea kusali. Tunaweza kusali Anglikana, Katoliki, ABC, popote AC, tunaweza kusali popote pale. Kwa hiyo chao mwingine asali huku, mwingine asali, tumeenda sehemu mbalimbali, lakini wengine tumekuja kusali hapa leo. Hatujapata mawasiliano mazuri kwa sababu ni mazingira ya ghafla sana. Lakini tu tuliona tu pamevunjwa, pameondolewa. Kama pamevunjwa, pameondolewa, mkienda kusali mahali pale, actually watasema kwamba hapa sio kanisani, ni kama ilivyokuwa barabarani. Kwa hiyo tukasema tutafute namna nyingine ya kusali ambayo ni salama.